Kapwekeka Mungu wetu abadani hakosei, ayachunga mambo yetu halali na hasinzi. Hatuna mwingine katu wa pili hatokezei, kusikia na kutii kaamuru Mola wetu. Kaamuru Mola wetu kusikia na kutii ni sifa ya amanatu ipandishayo samai maliponi jannatu, bila hiyo huingii. Kusikia na kutii hasa ni wajibu wetu. Hasa ni wajibu wetu kusikia na kutii, kasema mtume wetu mbora wa manabii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taratibu zetu kusikilizisha hotuba na kupata majibu kutoka waaminio inaendelea, na leo tuko katika tawi la Nangale. Hapa wamekusanyika wazee, wakina mama, vijana wetu na wasichana. Walisikiliza hotuba ya Khalifa mtukufu sasa hivi, na sawa na taratibu zetu tukisikiliza hotuba huwa tunawauliza maswali, na baadhi wametoka kutoka matawi tofauti tofauti na wameanza safari tangu saa 12 asubuhi wakisubiri tukio hili ambayo tuko hapa. Sawa na ratiba, tukisikiliza hotuba tunawauliza maswali kupitia ile hotuba walichosikiliza. Kwa hiyo tunaanza. Aliyetoa hotuba anaitwa nani?
Aliyetoa hotuba ni Hadhrat Mirza Masroor Ahmad ayazahullah, Mungu awe pamoja naye. Kwa majina naitwa Salum Balina, natokea Jamaati ya Nangale.
Vizuri sana. Kabla ya hotuba hii mliosikiliza sasa hivi, zilitolewa hotuba ngapi katika mwaka 2019?
Hii ni hotuba ya kwanza ya mwaka ule. Kwa majina naitwa Zuberi Adam kutokea tawi la Madilani.
Vizuri sana. Kichwa cha habari ya hotuba hiki, hotuba ilikuwa inahusu nini?
Hotuba ilikuwa inahusu kujitolea kifedha wakfu jadidi. Kwa majina naitwa Salum Balina, tokea tawi la Nangale.
Vizuri sana, vizuri sana. Swali hili ni pana, sawa, na lina majibu mengi. Toa kisa fulani alichotoa Khalifa mtukufu. Alitoa matukio waliojitolea. Kwa hiyo unakumbuka tukio gani aliyosimulia yeye na imekaa kichwani mwako?
Kuna mwalimu mmoja kutoka kule India ambaye aliambiwa atoe pesa ya Wakf Jadid, ambayo hiyo pesa ilikuwa ni sawa sana kiwango cha mshahara wake. Na pindi alipotoa kile kiasi cha ile pesa ya mshahara wake wote, alipandishwa cheo ya kuwa mwalimu mkuu na aliweza kununua shule mpaka akafikia shule 4, akamiliki shule 4.
Mashaallah, mashaallah.
Kwa jina anaitwa Juma Ismail kutoka tawi la Nangale.
Kingine chikumbuka ni kisa cha binti kutoka Uingereza ambaye alikuwa anataka kutoa pesa za kwenye Wakf Jadid, na wazazi wake kipindi kile alikuwa hajaajiriwa. Baada ya kipindi kama mwezi mmoja hivi akawa ameajiriwa.
Na baada ya kama mwaka mmoja tu hivi, yani cheo chake kikapanda na mshahara akaongezewa mara tatu. Kwa baada ya huo mwaka wazazi wake mahusiano yao yakadumu, yani na wakahimili na yakazidi na yakawa mazuri. Kwa akamshukuru Mungu na akamshukuru Mola wake kwa kupitia hiyo pesa ya Wakf Jadid. Abdul Adil kutoka Nangale.
Vizuri sana. Kuna mwingine? Kwa sababu hapa kuna majibu mengi
Kulikuwa na bwana mmoja kutoka Ivory Coast anaitwa Zabloni. Yeye alijiunga na jumuiya kupitia njozi. Aliota ametoa wakfu faranga 300.
Nimekutoka.
Kulikuwa na mtu mmoja aliota njozi ya kutisha kwamba wingu limeshuka. Baada ya hapo aliona gari ikasimama barabarani na kuona watu wenye mavazi meupe wanashuka kwenye gari na wanawaita waje wawasaidie. Kesho yake alipoamka aliona watu kama wale alioona kwenye njozi. Kesho yake aliona watu wanahubiria jumuiya, naye alijiunga na Islamu Ahmadiyya.
Kulikuwa kuna mshonaji mmoja ambaye alikuwa ni mshonaji mdogo mdogo kutoka taifa la Romania, ambaye huyo mshonaji alikuwa na mtaji wa kawaida, alikuwa anashona nguo zake. Baada ya kujiunga na Jamaat Ahmadiyya na kuanza kutoa ile wakfu jadid, alipata wateja wengi zaidi na kukuza biashara yake ya uuzaji wa nguo na akawa tajiri. Juma Ismail. Juma Ismail kutoka tawi la Jamaati Nangale.
Mwingine? Nafasi ipo.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Adama kutoka Burkina Faso. Baada ya kujiunga na Jamaatul Ahmadiyya, aliweza kulima mazao yake na mvua kubwa iliweza kunyesha katika eneo la Burkina Faso. Mazao yaliweza kuharibika, isipokuwa mazao yake yaliweza kuhifadhiwa na Allah. Na baba yake Adama aliweza kumwambia asiache kuendelea kujiunga na Jamaatul Ahmadiyya. Kwa jina anaitwa Abdurrazak kutoka tawi la Nangale.
Vijana wako wako vizuri au sio mwalimu? Ndio mwingine? Mwingine, mwingine, mwingine.
Kisa kingine ni kwamba nandi Jamaati walienda kutoa nandi za walipita njia kwanza, walipita njia ndefu sana wakapita madaraja kama matatu hivi kwa ya kamba. Kwa walipofika mahali kule wakakuta watu wamekusanyika, na maana wale wanaotaka kujiunga. Sasa ndo kuna baba mmoja akainuka akamwambia, akawasimulia kisa kwamba aliota siku moja kwenye njozi yake kwamba dunia ilikuwa mawingu yalikuwa yameshuka. Baada ya kushuka mawingu, kila pande kulikuwa kunasikika vilio. Sasa kuna gari moja likaja na wakatoka watu ambao wamevaa nguo nyeupe, wakawa wanawaambia kwamba njoni huku tuwasaidie, njoni tuwasaidie. Sasa ndo akafikiria akasema kwamba kumbe njozi yangu nilikuwa sijapata majibu kwamba inamaanisha nini. Kumbe nilipoona nyie na mlipokuja nyie, njozi yangu imepata majibu, hakika mmekuja kutuokoa. Akaamua kujiunga na jumuiya ya Jamaati.
Mashaallah.
Jina naitwa Abdul Adil.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Abubakari kutoka Mali. Alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa na matatizo ya akili, ambapo Abubakari aliweza kutoa michango katika jumuiya ya Jamaatul Ahmadiyya. Baadaye mtoto wake aliweza kupona maradhi yake na akaendelea kudumu katika Jamaatul Ahmadiyya.
Vizuri sana.
Kulikuwa na mwanamke mmoja kutoka kule Uingereza Yeye huyu mwanamke alifukuzwa na wazazi wake mwaka 2010 pale nyumbani kwake baada ya kufarakana, baada ya kujiunga na jumuiya ya Islamu wakafarakana pale nyumbani na wazazi wake. Aliahidi yeye kwamba akipata kazi atatoa katika mchango wao kujadidi. Baada ya kutoka pale nyumbani alipata kazi. Alipopata kazi na akatoa ule mchango wao kujadidi. Alipotoa ule mchango akaongezewa mara tatu ya yule aliyoutoa na akaleta mahusiano mazuri na wazazi wake nyumbani. Kwa majina naitwa Ramadhani Sita kutokea tawi la Nangale.
Wa mwisho. Kuna bwana mmoja aitwaye Akhbal kutoka India, alijiunga na jumuiya ya Jamaati akiwa alikuwa na kipato chake cha chini. Baada ya kuendelea kutoa michango ya Wakf Jadid alipata ajira nzuri na akapata kazi ya kudumu na akaendelea kutoa michango zaidi kwa ajili ya kusaidia katika Wakf Jadid. Jina naitwa Juma Ismail kutoka Jamaati Nangale.
Mwalimu wa shule huko India alitoa rubia ngapi? Na alipotoa tu akawa, alikuwa mwalimu wa shule kawaida, mwalimu wa kawaida tu, akawa mwalimu mkuu. Yule alitoa rubia ngapi katika Wakf Jadid? Ndio.
Alitoa rupia 5,000. Kwa majina naitwa Juma Ismail, Jamaati Nangale.
Kuna binti mmoja alipata dola ngapi? Alafu akapata zawadi kutoka Huzur dola ngapi?
Alitoa dola 80 na akapata zawadi 300. Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa.
Kuna maneno ya Khalifa mtukufu nitasema machache alafu mtamalizia. Mume alimwambia mke, pesa itakuwa nyingi tukifanya nini?
Pesa itakuwa nyingi tukijitolea kwa njia ya ala. Kwa majina naitwa Ramadhani Sita kutokea Nangale.
Mtu mmoja, mzee mmoja alikusanya nauli kwenda kwa mkutano, kama tunaenda Itilima, kajikusanya hela. Katika wakati huu ilikuwa jalsa ilikuwa karibu, mkutano ulikuwa karibu. Sasa alipomwambia akasema, mimi nataka nitoe hiyo hela ambayo nilikusanya kwa ajili ya jalsa. Sheikh kamzuia. Yeye alifanya nini baada ya kuzuia kwake?
Alijitolea nauli yake ya kwenda Jalsa na alitembea kwa miguu kwenda Jalsa kilomita 15 na familia yake. Kwa majina naitwa Salum Balina tokea Jamaati ya Nangale.
Leo Nangale oe, eh? Nangale tu anajibu. Eh? Katika mlolongo wa kupata nafasi kutoa mchango duniani, Tanzania imepata nafasi ngapi?
Tanzania ilikuwa nafasi ya 8. Kwa majina naitwa Hamisi kutoka tawi la Nangale.
Vizuri sana. Mwaka 2019 katika miji ya India, kijiji cha Kadiani au mji wa Kadiani ilipata nafasi ngapi katika Wakf Jadid?
Kadiani ilipata nafasi ya pili. Kwa majina naitwa Muhammad Sasa natokea tawi la Kisesa mkoani Simiyu.
Mwisho wa hotuba, Khalifa mtukufu alitoa hotuba katika Kiarabu, inaitwa hotuba ya Sania.
Nani anaweza kutoa ile hutuba?
Alitoa hotuba ya sani anayosema Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallahi rahimakumullahu inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Uzkurullaha yazkurukum wadahu yastaji warakum wazkurullahu akbar. Kwa majina naitwa Msanjile kutoka tawi la Nangale.
Kidogo kuna makosa Mwalimu Saibu, mwalimu hayupo, kidogo arekebishe, lakini imepita. Shukran sana. Kwa hapo nimemaliza maswali yangu. Baada yangu atakuja nani? Atakuja Mwalimu Kasim baada yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na utaratibu wa maswali kama hivi ifuatavyo. Swali la kwanza, Khalifa mtukufu alisema hivi, baada ya mtu kuamini kuwa jamaati ni kweli, basi anapata.
Baada ya kuamini mtu jamaati ni ya kweli, anapata baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Msanjile kutoka tawi la Nangale.
Swali linalofuata ni kwamba matendo mema ni yale ambayo hayana. Matendo mema ni yale ambayo hayana.
Hayana ufisadi wote ndani yake. Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Ngabuma kwa Simiyu.
Juma Magumba. Swali linalofuata, mwezi Januari ni mwaka mpya wa mchango gani?
Wakfu Jadid. Kwa majina naitwa Abdalla Yusuf Ramadhani kutoka Mwagama.
Swali linalofuata, je, kwa kujitolea kwetu mahali, yani sisi, nani anafaidika?
Tunafaidika sisi wenyewe. Kwa majina naitwa Idrisa Ibrahim kutokea Nangale.
Swali linalofuata, Allah hutoa zaidi kwa mtu gani?
Anajitolea kwa ajili ya Allah. Abdalla Yusuf Ramadhani.
Safi sana. Tunaendelea swali linalofuata. Khalifa mtukufu alisema kauli moja ya Masihi aliyeahidiwa kwamba jitoleeni kidogo hata nusu kama kokwa la tende ili kujiepusha.
Ili tujiepushe na moto. Kwa majina naitwa Idrisa Ibrahim kutokea Nangale.
Swali lingine linalofuata, Khalifa mtukufu alisema kauli moja pia ya Masihi aliyeahidiwa ya kwamba mali inatoka kwa nani? Mali inatoka kwa nani? Malizia, mali inatoka kwa nani?
Mali inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Amina Matondo kutoka Nangale.
Swali linalofuata, je, sisi wenyewe tunatakiwa tuwe unyenyekevu kwa nani?
Unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Aisha Said, nimetokea tawi la Nangale.
Swali la mwisho, katika miongoni mwa vile visa kilitokea kisa kimoja cha mama mmoja hivi, yule ambaye baada ya kujiunga tu na jamaati ya Ahmadiyya alifukuzwa kwao. Baada ya kufukuzwa kwao akaenda kuishi binafsi sehemu tu ya yani mwenyewe binafsi, yeye mwenyewe binafsi. Halafu baada ya hapo aliahidi ya kwamba akipata kazi hatalipa mchango wake wote. Ina maana kwamba mwanzo hakuwa na chochote baada ya kufukuzwa nyumbani. Hakuwa na chochote wala kutoa mchango wote. Kwa hiyo aliahidi kwamba akishapata kazi atatoa mchango kwa, yani tangia kuanza kwake kujiunga na jamaati mpaka pale ambapo kwa sasa hivi alipo. Baada ya hapo alipata kazi. Je, baada ya kupata kazi alitoa mchango wa wakfu jadidi, si ndio? Ehe. Sasa baada ya kutoa mchango wa wakfu jadidi, matokeo gani aliyapata?
Baada ya kutoa mchango wa Wakfu Jadid, Mshahara wake ulizidi mara tatu, yani uliongezeka mara tatu, na uhusiano na wazazi wake ukadumu na ukastahimili. Kwa majina naitwa Abdul Adil.
Mashaallah, mashaallah. Sasa mimi maswali yangu yamefikia mwisho. Sasa namkaribisha Mwalimu Rashidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika mwendelezo wa maswali katika hutuba ya Huzur ayadallahu ta'ala binasri azizi ambaye alitoa tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2019, ikiwa ni hutuba ya kwanza ya mwaka mpya. Alituelezea njia ya kusherehekea mwaka mpya kama sisi wa Ahmadiyya, na akatuepusha njia zile ambazo tunapeana kwamba kheri za mwaka mpya. Nani anaweza akaelezea kwamba alitufundisha njia zipi za kusherehekea mwaka mpya?
Kufunga ahadi ya Allah ndiye aliyetujalia kuona mwaka mpya, na vile vile kufunga ahadi tutaacha yale maovu ambayo tuliyofanya mwanzoni. Kwa majina naitwa Salum Balina tokea Jamaati ya Nangale.
Naongeza katika hutuba ya Huzur alitangaza mwaka mpya wa wakfu jadidi. Nini maana ya wakfu jadidi?
Kwa ajili ya kujitolea kifedha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Muhammad Sasa, natokea tawi la Kisesa mkoani Simiyu.
Katika hutuba ya Huzur ayadallahu ta'ala binasri azizi anasema Allah humzidishia yule anayetoa katika njia yake, japo kwa kutoa kokwa ya nini huku upande wa kina dada huko, upande wenu huko.
Kokwa ya Tende. Kwa majina naitwa Amina Matondo kutoka Jamaati ya Nangale.
Taja faida nne zinazopatikana pale unapotoa mali katika njia ya Allah.
Hutusaidia kujiepusha na ubashiri. Ya pili, hutusaidia kujiepusha na moto. Ya tatu, hutusaidia kujenga imani. Ya nne, hutusaidia kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Ramadhani Sita kutokea Nangale.
Swala jingine, sawa na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba jilindeni na maradhi na vifo vinavyokuja kama mawimbi ya bahari kwa kutoa sadaka, na zilindeni mali zenu kwa kutoa zakati. Mfano, katika hutuba ya Huzur kulikuwepo na bwana mmoja kutoka Burkina Faso. Yeye alikuwa ana shida gani, na baada ya kutoa mchango wa wakfu jadidi ikawa imeisha? Katika hutuba ambayo tumeisikiliza.
Kwa mtu mmoja alikuwa na matatizo ya akili na alikuwa anatumia madawa, na alipotoa wakf jadidi baadhi yake alipona na aliacha kabisa kutumia madawa. Kwa majina naitwa Muhammad Sasa, natokea tawi la Kisesa mkoani Simiyu.
Na swali jingine, mara nyingi upinzani unapozidi, wale wenye mioyo safi ama wenye bahati mzuri huwa wanapata nini? Upinzani unapozidi.
Upinzani unapozidi watu hupata imani thabiti. Majina naitwa Juma Ismaili tawi la Nangale.
Mimi nafikiri nimeshamaliza maswali yangu.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya 17 na hadi ya 18 zilitajwa katika sura ya ngapi ndani ya Qur'an tukufu? Huko msiniangalie mimi, shehe ndo atasema nani.
64. Kwa majina naitwa Abubakar Muhammad kutokea tawi la Tilima.
Anayeweza kuweka jazba katika mioyo yetu ya kujitolea, jazba ya kujitolea ni nani?
Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Zawadi Lamson kutoka tawi la Nangale.
Katika vile visa ambavyo Khalifatul Masih alivyoeleza kuhusu msisimko, lakini pia ni kuelezea namna ya umuhimu wa kujitolea. Kuna bwana alimtaja anaitwa Bwana Rafiq Frimpong. Anatokea katika nchi gani?
Nchi ya Ghana. Kwa majina naitwa Rahibu Omari, natokea tawi la Mwabuma, mkoa wa Simiyu.
Katika hotuba kuna michango ya aina ngapi ilitajwa ambayo sawa na hotuba ile aliyoeleza Khalifatul Masih? Michango mingapi? Wewe taja namba tu. Michango ya aina ngapi pale?
Michango miwili. Kwa majina naitwa Abdalla Habibu kutoka katika tawi la Kisesa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kama kawaida yenu, mmesikiliza hotuba kwa umakini na tumeona mlipotoa jibu na tunawashukuru sana. Haya mazoezi tunafanya ili muzoee mnayemsikiliza anaitwa kwa kifupi Khalifa Mtukufu. Majina yanaweza kutofautiana, anakuja 4, ndio, anakuja 5, anakuja wa 6, lakini cheo chake ni hiki hiki. Tunatakiwa kumsikiliza kwa umakini kiasi kwamba hata tukiulizwa jambo lolote ndani ya hotuba tuweze kujibu, tuweze kusimulia. Khalifa Mtukufu ndani ya hotuba hii alisema hivi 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 hivi, na tutendee anachosema yeye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe tunazingatia muongozo wake, na Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu kwa njia hii inshallah.
Ndimi zenu kwa upole, kuomba msamaha kuwe ni tendo lenu la kudumu. Mfanye dua katika sala zenu. Dua zitakuwepo katika sala pale mtakapokuwa watekelezaji wa kweli na umakini mkubwa wa sala zenu za kila siku. Anaendelea kusema, kukiri na kuamini pekee hakumsaidii mtu. Allah haridhiki kwa maneno matupu. Ndani ya Qur'ani Allah ameweka matendo mema pamoja na imani. Amesema matendo mema ni yale ambayo